Naam, ni wakati wa Vijimambo. Natumai basi utayari ili tupate kwenda kwa pamoja. Na sijui kama ushaishuhudia hii tabia. Mtu anasema kazi ni kazi, wera ni wera, au sio? Kazi ni kazi, na ni vizuri tuchape kazi pasipo upendeleo na kadhalika, na tuweze kupromote wengine ambao unaweza kupromote ni sawa. Lakini kila ambacho ningependa tuangazie kama tabia chwara asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, ni kwamba kuna kisa kimoja niliona, mtu umeenda mko labda kwa jam, hawker anatokea kule, na unajua kwamba unahitaji labda kununua maji, unahitaji kununua soda, unahitaji kununua switi, yani kila ambacho unahitaji kununua, unahitaji kununua fruit ambayo inauzwa. Sasa la kustajabisha ni kwamba unafika mahali yule hawker, yule muuguzi amekuja pale, mchuuzi I mean, anauza vitu zake, amekuja pale kwa dirisha kwa gari, anakwambia so and so utanunua hii, unamwambia oh hii, unaanza kupiga bei. Na unapopiga bei, pesa umeziweka, especially tuseme kama ni dada, umeziweka kwa kibeti ingine, kwa kibeti ingine, kwa kibeti ingine kule ndani. Kama ni mwanaume hata ukumbuki unaweka mfuko gani, sijui ni mfuko ya koti, sijui ni mfuko wa trouser, sijui ni mfuko wa shati. Kwa hivyo mnaongea, mna agree bei. Na sasa hizo jam bado imesimama, unajua mko kwa traffic lights mmesimama. Alafu sasa jam inaanza kumove, ushachukua bidhaa za huyo mwenye anakuuzia, huyo ambaye ni hawker, na pesa ndio unatafuta, na ukitafuta hivyo unaanza kuendesha gari. Sasa imagine mama wenyewe, baba wenyewe alikuwa anakuuzia pale, sasa anaanza kukimbia akifuata gari, anakimbiza gari mbio. You know, sometimes heshimu. Unajua kuna kisa kimoja nilishuhudia msimu tu wa Christmas. Yaani mtu ananunua kitu alafu ndio huyo mama huyu ni mama ambaye amebarikiwa na mwili mnene kiasi. Si vibaya, si dhambi. Hivyo ndivyo alivyo. Lakini sasa huyu jamaa ako na gari yake, ameshachukua bidhaa zake ameweka ndani ya gari. Alafu sasa ni pesa anatafuta, anatafuta pesa. Mama anakimbia, mama wenyewe amebeba vitu zake anakimbiza gari. Na si usimame tu, weka gari kando, nunua kila ambacho unafaa ununue. Mama anakimbiza gari mpaka nikahurumia, mpaka nashindwa, mpaka namchapia mataa, boss, tulize. Wacha mbio, weka gari kando na kuna space tu. Anaweza kaweka kando, anunue kila ananunua, alafu aendelee. Mbona msumbue huyu mtu ambaye ako kazi yake? Kazi ni kazi, anatafuta lishe la kila siku apatie watoto wake. Mama anakimbia, anakimbia, anamfuata, alafu la kustajabisha, jamaa mwenyewe akimpatia, akampatia pia noti yenye inahitaji change. Hey. Mama ndio bado anahesabu pesa change na anakimbia. Ai, hiyo si ni mateso? Hiyo si ni mateso? Hiyo nayo ni tabia chwara. Kwa wewe mwenye hii tabia kama hii, please, wakati umeona kitu ambacho unaona kweli unahitaji kununua na kuna space hapo kando, usiweke gari kando, fanya shughuli zako za ununuzi, usimkimbize yule mwenye anauza, alafu muagree, alafu utoke uende. Si vibaya kwa promote, ni vizuri, lakini na kama lazima ununue mkiwa kwa barabara hivyo, nunua ukiwa na changed money. Pesa ziwe karibu, weka pesa hapo kwa dashboard hapo karibu. Kama ni kitu ya 50 bob, naona kuna watu ambao hununua gazeti asubuhi. Ningependa kwa hapa Kongolo, napata tu mtu anajua kwa akili, nitanunua gazeti pale kwa Bams. Kwa hivyo kuna mtu anauza pale. Kwa hivyo anafika tu pale, anafungua dirisha na anajua gazeti ni shilingi ngapi, anapeana gazeti na anapeana pesa, wana exchange na anaendelea na safari. Anasema tu gazeti fulani na anaendelea na safari. Hao nawapigia kongole. Lakini sasa huyu mwenye anakimbiza hawker bure, unamfanyisha mazoezi alafu hata umpatii, umwambii keep change. Tena bado unataka kurudishia 10 bob. Tabia mbaya. Kama ni mmoja wao, nikujuze kwamba hiyo ni tabia chwara. Na kuna wengine anaenda level nyingine. Yaani juu anataka kununua kitu, mko kwa jam, anasimama. So hata jam ikifunguliwa, yeye amesimama. Hawezi weka gari kando, amesimama anasimamisha traffic huko nyuma. Watu wote kule nyuma wangoje anunue avocado. Yaani avocado peke yake inasimamisha jam, magari huko nyuma zote. Unanunua avocado. Oh, sijui unanunua sweet, chewing gum ya 5 bob. Usimamishe magari yote, umepeana 50 bob, wakurudishie 45 shillings. Really? Really? Ai, kama wewe ni mwenye hiyo tabia, ai, hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo basi katika mwaka huu tunasema hiyo tabia achana nayo, na ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, ai, achana nayo. Huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo, nasema tabia chwara hapantaka. Tabia chwara achana nayo.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.